Sengo Matilda ni mwigizaji mzuri sana, lakini sasa hivi kuna baadhi ya watu mashabiki wameanza kutoa comments zao juu ya uigizaji wake, yani aina ya uchezaji wake, performance yake, hasa katika upande wa kuzungumza. Tumezoea kumuona Sengo Matilda akiwa anaongea kwa madaha, body language imekuwa inatumika sana katika uigizaji wa Sengo Matilda, lakini sasa hii imeonekana kuwakera baadhi ya mashabiki na hatujui nini hasa chanzo cha kukerekwa na uigizaji wa Sengo Matilda. Sengo Matilda ana zile momo zake akiongea katikisa kichwa, kabidua mdomo, kapifanya hivi jicho, yani ile mradi tu kuweka ladha. Lakini hebu kwanza nikupe kidogo ladha ya Sengo Matilda, the way she act. Tusikia. Listen young lady, I'm your mama. I don't know if I am correct or not, I don't know, lakini hivyo ndivyo ambavyo Sengo Matilda huwa anazungumza. Anaongeaga kwa vituo, anaongeaga kwa mbwembwe, kwa madaha, kitu ambacho kimeanza kuwaboa watu. Sijui wanaboreka na nini, sijui ndio jealousy zimeanza kuingia watu ama ni nini, sijui. Lakini mimi ninachokiona kwa upande wangu, mimi kwa jicho langu, naona yuko sawa Sengo Matilda ama Mama Gloria, kwa sababu unapoigiza, you have to act in reality, lakini pia unatakiwa uvae ama umvae mhusika. Kwa mfano, wewe unaigiza kama tajiri, utaanzaje kuongea kama maskini? Huwezi kuzungumza kama maskini ikiwa wewe ni tajiri. Lazima uzungumze kama matajiri wanavyozungumza. Ukiigiza kiziwi, lazima uzungumze kama viziwi wanavyozungumza. Sasa sioni tatizo la Sengo Matilda katika hii engo, japo mashabiki watu wamekuwa wakizungumza sana maneno mengi kwamba she's too fake, bla bla bla. Yote hayo hatujui kwa nini wanaongea, pengine wao ndio hawaelewi ama hawajui. Okay, usiache kusubscribe, hilo ndio muhimu, lakini pia usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v. So tukutane katika next video. Bye bye.